Ni Jumanne ya Machi 4 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, mizengwe kazini inavunja familia. Kutopandishwa madaraja, mizengwe ya uhamisho na kukaimu muda mrefu vyatajwa kuathiri ndoa na malezi. Simbachawene aonya ubabe urasimu wa viongozi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Nafuu watumiaji gesi vituo vikiongezeka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Usiyoyajua ya mbobevu huyu nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Mwarobaini wa kumaliza tatizo la ajira nchini. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, makamu wa rais ataka jamii ikemee ukatili. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Waziri mkuu ataja faida tatu huduma jumuishi za kifedha. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tumieni busara kuhamisha watumishi, Simbachawene ameyasema hayo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wasira avipa neno vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika, avishauri viende na wakati, visiruhusu mabadiliko yanayotokea ya kuwaondoa katika shabaha ya kuikomboa Afrika. Habari hii kiundani zaidi utaipata pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ujenzi kituo cha gesi asilia ya magari wafikia 90%. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Watalii 730,000 wapokelewa visiwani Zanzibar Januari. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Chanzo watoto kuzaliwa wana ugonjwa wa moyo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo ukweli na uwazi, Dr. Mpango wa Tanzania tukemee vitendo vya ukatili. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. ZBS yaagizwa kuzingatia maabara za uhandisi ujenzi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Mataifa 18 kuwania tuzo ya uhifadhi Quran. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Soraga ataka vijana kuchangamkia fursa za tehama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Simbachawene aagiza kuzingatiwa sheria kanuni za utumishi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Oris aapishwa kuwa rais wa Uruguay. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, mabosi taasisi za umma wafundwa, wahadharishwa kuathiri ndoa kwa kubana uhamisho, waelezwa wasiharibu utumishi kwa maslahi binafsi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Binti asimulia alivyoteta na Samia, amtaja JPM. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Dereva bodaboda abiria watatu wafa ajalini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Moto waua watu wawili Kibaha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. VETA yaja kibiashara kutumia vituo 14 vya umahiri, wanafunzi wapata ruzuku 860,000 kwa mwaka. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bodi ya ithibati ya wanahabari yapewa maagizo 7. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Majaliwa ahimiza huduma za kifedha kukuza uchumi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Kitila hakuna sababu kuagiza nondo mabati nje.
Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ajira serikalini za jaa madudu, waziri abaini wasio na taaluma wamepenya, asema hoja za walimu wasio na ajira zina mashiko, awaita mezani kusikilizwa na mawaziri watatu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali yashtukia ndoa kibao kuvunjika, ya mwaga uhamisho kwa wake kuwafata waume zao. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ajenda ya Chadema iwe kitaifa ikajadiliwe Ikulu na vyama vyote. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shule zilizotawaliwa na daraja 0 RC na wizara wa msaka mchawi wao alipo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwanamama jela kumuua mchepuko katika harakati za kumkwepa mumewe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bodaboda za gongana, mmoja yaingia uvunguni mwa HIACE yapinduka na kuua dereva. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Majira, mbunge Mpina aapa kufichua wabadhirifu, viongozi wanaojihusisha na vitendo viovu, rushwa, asema wamekuwa wakikimbilia ndani ya CCM kushtaki kuficha mabaya yao. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Bodaboda ya ua wawili, yumo mwanahabari. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Yajua yanayojiri ziara ya Rais Dr. Samia mkoani Tanga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Viongozi wa Ulaya wakubaliana kuhusu amani ya Ukraine. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Gwajima, wanawake wana nafasi kubwa kuinuka kiuchumi kupitia sekta ya madini. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Wasira ataka vyama vya ukombozi viendeshwe kwa kuzingatia mahitaji. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Samia kufunga mkutano mkuu wa mafuta na gesi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.